Ukisikia nyakati za mwisho, ndo hizi nyakati tulizo nazo za sasa hivi. Nyakati tulizo nazo hizi, watu wameikataa kabisa ile Injili. Watu wanakataa kufundisha ile Injili. Watu wamegoma kabisa kufundisha ule ukweli. Wachungaji wengi sasa hivi wanakimbilia kwenye sadaka, ila hawataki kuzungumza ule ukweli, hawataki kufundisha neno la Mungu, hawataki kusema ile kweli. Sasa wanafundisha utajiri, wanafundisha mafanikio, wanawaambia watu njoni mpokee vitu, wanawaambia watu njoni mfanye hivi. Je, hivi vitu watu vitawapeleka mbinguni? Hivi vitu watu vitawafanya waende mbinguni? Mtu atapokeaje vitu wakati rohoni bado ni mchafu? Sasa imeenda mbali sana, sasa hivi imeenda mbali, yani kweli tupo katika nyakati ambazo inatakiwa tufunguke sana. Hivi kuna uhalali wa waumini kujua sadaka waliotoa papo kwa papo? Yaani kuna uhalali gani au kuna uhalali gani ambao unatuonyesha kwamba waumini inatakiwa wajue sadaka walioitoa? Sasa watu sasa hivi wachungaji wanakimbilia sadaka. Viongozi wa dini, viongozi wa makanisa wanakimbilia sadaka. Mtu akitoa sadaka kidogo anafokewa. Mtu akitoa sadaka au hiyo siku watu wakitoa sadaka kidogo wanafokewa. Je, ni kuna uhalali wa kufokewa mtu anapotoa sadaka? Na kuna uhalali gani ambao mtu kuna uhalali gani watu wajue sadaka waliotoa? Kuna makanisa baadhi waga yanatangaza sadaka kwamba wiki iliyoisha tulitoa sadaka shilingi kadhaa, wiki iliyoisha tulitoa ni mchango shilingi kadhaa, wiki iliyoisha tulitoa hiki shilingi kadhaa. Sasa hiyo ni formula ambayo wamejitengenezea, lakini imeenda kiasi ya kwamba sasa hivi watu wakitoa sadaka papo kwa papo zinakaguliwa, alafu tunaambiwa, je, hii ndo sadaka ambayo unatakiwa mtoe, mnatakiwa mtoe? Kuna uhalali gani au kuna vitu gani vinavyotuonyesha ya kwamba hii sadaka yani inayotuonyesha kwamba watu wanapomaliza kutoa sadaka lazima waonyeshwe? Kuna uhalali gani? Hiyo sadaka ni siri yako wewe na mchungaji. Biblia inasema hata unapotoa sadaka hakikisha mkono wako wa pili usijue. Sasa imefika sehemu kiasi ya kwamba sasa hivi watu wakitoa sadaka, wachungaji au watu waliopo karibu na wachungaji wanaenda kuiangalia hiyo sadaka ni nyingi kiasi gani. Sasa watu wamekataa kuihubiri ile kweli, wanakimbilia sadaka. Hapo ndo tunakuja kugundua ya kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa wachungaji. Kuna wale wachungaji walioitwa na Mungu na kuna hao wachungaji walioenda kusomea uchungaji. Hapa kuna vitu viwili ambavyo sasa ndo vitakuja viharibu kabisa Ukristo. Mchungaji aliyeenda kuisomea hii kazi ya uchungaji, kwanza tuelewe kazi ya uchungaji sio kazi ya kwenda kusomea ili uje ulipwe mshahara. Hao ndo tunawaita wachungaji wa mshahara.
Sasa hawa ndo hao, inafika sehemu watu wakitoa sadaka kidogo wanaanza kuwalalamikia waumini, kwa sababu ndani yake hana wito. Mchungaji aliyeitwa na Mungu, hata kama waumini wakitoa 200 200 hawezi kulalamika, kwa sababu yeye ameitwa kuchunga kanisa, hajaitiwa sadaka. Ila huyu mchungaji wa mshahara, hata kama waumini wakitoa 200 200, ndo hiki tunachokiona leo, watu wanatoa sadaka makanisani, alafu sadaka inaonyeshwa hapo kwa hapo. Nitakuwekea video kidogo, alafu iangalie hiyo video ambayo imetokea, watu wametoa sadaka alafu baadaye hiyo sadaka ikaonyeshwa. Sasa hao walioenda kusomea hii kazi, hii chuo cha uchungaji, hiki chuo cha uchungaji hiki, ndo wanatoka watu wanaokuja kuharibu Ukristo, ndo wanaotoka watu wachungaji wa mishahara ambao kazi yao wamekuja kulipwa, yaani kazi yao pa madhabahuni ili walipwe kwa sadaka. Kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 3. Kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 6 na ule mstari wake wa 3. Tutasoma hadi na ule mstari wake wa 4. Biblia inasema, amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aionaye siri atakujaza. Huyu ni Yesu anasema, utoapo sadaka hata mkono wako mwingine usijue kwamba huu mkono wa kuume unaenda kutoa sadaka shingapi. Inafika sehemu mimi waga nasema hata haya matangazo ya kutangaziwa wiki iliyoisha, sadaka imetolewa shilingi kadhaa, napo waga wanaenda kinyume. Sadaka ni siri ya mchungaji labda na watu watakaoshiriki kuihesabu hiyo sadaka, ambao sasa hawa tunaweza tukasema ni watu ambao wapo karibu na mchungaji, mchungaji anawaamini. Sadaka ni siri. Mimi sionagi hata haja ya kutangaziwa sadaka kanisani, ingawa tutafundishwa masomo namna ya kutoa sadaka, namna ya kutoa shukrani, namna ya kutoa zaka, fungu la kumi, tutafundishwa. Ila habari ya kuja kuambiwa sijui tumetoa shilingi kadhaa katika Biblia haipo sawa. Biblia imetuambia sadaka ni siri yako wewe na baba yako. Sasa inashangaza kiasi ya kwamba tunapokuja kutoa sadaka tunaambiwa kwamba hii sadaka mliotoa ni kidogo. Unajua Mungu amenibariki kiasi gani mpaka nimekuja kutoa hiyo sadaka. Tusome kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 9 na ule mstari wake wa 13. Biblia inasema, lakini enendeni mkajifunze maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi. Sasa hebu tujifunze. Sasa kama mtu ndo amekuja kuokoka sasa, amekuja kuokoka, alafu huyo mtu siku ya kwanza anakutana na changamoto hii, mtaniambia wiki inayofuata kweli huyu atakuja? Atakuja kwa sababu ameshaona kwamba sasa hivi imefika sehemu makanisani mpaka tunawekewa na kipimo cha sadaka kwamba lazima uanze shilingi kadhaa. Je, Biblia inaturuhusu? Yaani sasa hivi watu ubongo wao jinsi unavyowaendesha ndivyo jinsi wanavyotaka kuwaendesha hata watu.
Biblia haijaruhusu kuwekewa kiwango cha sadaka kwamba uje na sadaka shilingi kadhaa, ila ni wewe na moyo wako na kile ambacho Mungu amekubariki ndo ndicho kitu ambacho utaenda kutoa. Sasa unifosi kutoa sadaka ya 10,000 wakati kipato changu mimi ni kidogo ambacho hakiwezi kufika kwenye 10,000. Sasa utanilazimishaje kutoa shilingi 100,000 wakati mtaji wangu haufikii kule, kipato nilichokipata hakifikii kule? Tunaelewa mafungu ya kumi, sijui zaka ni mfano zaka ni 10% ya kipato ulichokipata. Sasa kama ni 10% ya hiki nilichokipata, sasa wewe unanilazimishaje mshahara wangu ni 50,000, baadaye nije nitoe shilingi 5,000, unanilazimisha nije nitoe 10,000? Kutoa 10,000 sio shida, ni kwa neema jinsi Mungu alivyonibariki. Mungu kama amenibariki, moyo wangu unaruhusu kutoa 10,000 hata kama mshahara wangu ni shilingi 50,000, sawa. Lakini sio kitu kitoke madhabahuni niambiwe lazima kila wiki utoe sadaka shilingi 10,000 wakati kipato changu au faida yangu ni shilingi 50,000. Wachungaji mnatukosea. Wachungaji mnaenda kinyume na Biblia. Wachungaji mmeanza kutoka kwenye mistari. Sasa nakuwekea hii video hapa, alafu utaisikiliza vizuri na utaielewa, labda utakuwa na kitu cha kushauri na cha kuzungumza kuhusu hii video ambayo nitakuwekea hapa. Hii video nitakayokuwekea hapa uiangalie vizuri, ni kutoka pale maeneo ya Kenya. Huyu mchungaji ametoka kwenye njia ya kibibilia, ametoka kabisa kwenye njia ya kibibilia na haikupendezwa, yani haijafaa. Sasa nakuwekea hii video hapa juu, alafu uisikilize vizuri, na baada ya kuisikiliza, kama utatoa maoni na ushauri, mimi nakukaribisha, lakini uje na pointi inayotoka kwenye Biblia, usije na akili zako. Njoo na kitu nipinge kwa maandiko. Hii hapa video.
Lete hiyo sadaka. Lete. Me, I don't play games. Sasa hii ni nini? What is this? Eh? Eh? Ya nani hii? Hawa wote. Hii. Hii. Mama. Mama ambaye utajenga madhabahu ya watoto. Unatoka all the way unakuja kufanya sarakasi hapa. Next time don't come here when I'm here. I'm the commander. I don't play games.
Naamini umemwelewa vizuri kabisa. Sasa njoo na Biblia, nipinge kwa Biblia. Je, yupo sahihi kufanya hiki alichokifanya au hayupo sahihi? Yupo sahihi au hayupo sahihi? Je, ni halali kufanya hiki kitu kilichotendeka hapa? Mungu akubariki sana. Amen.